Bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja. Nimekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu baba.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Basi kuweza Acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata.
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakunja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo jamani, mabasi.
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma.
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha usafiri na maendeleo kutoka LATRA. Kama ilivyoada, tunakutana hapa na kufahamishana kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na sekta yako hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Na katika kipindi hiki mtazamaji, unapata fursa na wasaa wa kufahamu kuhusiana na mambo mbalimbali ikiwemo sera, sheria, kanuni pamoja na jitihada mbalimbali za serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kila iitwapo leo Mheshimiwa Rais anaangalia namna bora kabisa ya kuweza kuhakikisha kwamba sekta hii ya usafiri ardhini inakuwa yenye tija, lakini vile vile inatendeka kwa ufanisi wa hali ya juu.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Mtazamaji, leo kipindi hiki kinazungumzia kuhusiana na hafla ya kutunuku cheti cha uwakala wa kutoa leseni za LATRA za vyombo vya usafiri wa kukodi kwa ushirika wa wasafirishaji mkoa wa Mwanza, kama inavyofahamika kwa kifupi UWAMWA. Mtazamaji, cheti hicho kilitolewa na Bwana Elikana Balandya ambaye ni katibu tawala mkoa wa Mwanza. Bwana Balandya yeye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda. Akiwatunuku cheti hicho, Bwana Balandya aliwapongeza UWAMWA kwa hatua hiyo muhimu na kubwa kabisa walioifikia.
Ni cheti cha wakala au cha ridhaa ambayo imetolewa kwa UWAMWA kwa ajili ya kutoa license na kuhuisha kwa makundi mbalimbali wanaotoa huduma za usafiri na usafirishaji kwenye maeneo yafuatayo: pikipiki za magurudumu mawili, pikipiki za magurudumu matatu, taksi zingine kama za Uber, sijui na nini na nini. Kwa hiyo imetolewa, ndio tunasema kwamba kama msingelikuwa kwenye ushirika hii isingewezekana. Kwa hiyo ushirika ni muhimu kwa sababu ingelazimika apewe mtu mmoja, kitu ambacho inawezekana kingekuwa kigumu. Ina maana sasa kwa sasa hivi sisi tumepewa, lakini pia hii kutolewa kwenu hii inawaongezea mapato. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba 20% ya mapato yatakayokusanywa kutokana na kutoa huduma hii yanabaki kwenu. Kwa hiyo inaongeza mtaji, si ndio bwana? Kwa hiyo sasa ambao wamekabidhiwa dhamana ya kuusimamia huu ushirika wawe waaminifu, waadilifu, ili ushirika wetu uzidi kusonga mbele. Sawa, nchi yetu inazidi kusonga mbele, na ili tusonge mbele zaidi, sisi sote katika jamii yetu, wa jamii inayotuzunguka, tunahitaji kusonga mbele. Ambao mna dhamana wa kusimamia ushirika huu, msimamie kwa weledi, nidhamu na uadilifu, lakini zaidi na sisi tukafanye kazi kwa bidii.
Mtazamaji, sekta ya usafiri mkoani Mwanza unakuwa kwa kiasi kikubwa, na yote haya ni juhudi za maksudi za serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa Bwana Balandya anampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya katika mkoa huu wa Mwanza.
Ni washukuru LATRA kwa kutualika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kuwa geni rasmi kwenye mkutano huu.
Ambao ni sehemu ya juhudi ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, katika kuhakikisha kwamba huduma za usafiri na usafirishaji zinazidi kuboreshwa, zinakuwa salama na zinachangia kikamilifu katika kukuza uchumi, lakini zaidi kuwaletea maendeleo wananchi. Tunafahamu kwamba sekta ya usafiri na usafirishaji ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi. Ili uchumi uweze kuboreka, ni lazima sekta ya usafiri na usafirishaji iwe imara. Tunahitaji kusafiri kutoka maeneo fulani kwenda eneo fulani, lakini pia tunahitaji kusafirisha bidhaa mbalimbali ambazo zinahitajika kwa matumizi mbalimbali katika jamii yetu. Kwa hiyo bila sekta ya usafiri na usafirishaji kuboreka, hata uchumi wetu unaweza ukayumba. Na ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, miongoni mwa maeneo ya kipaumbele ni kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, lakini pia sisi ambao tunatoa huduma za usafiri na usafirishaji ni lazima tuboreke, na ndio sababu hata leo hapa tuko na mkutano ambao umeandaliwa na mamlaka yetu ya udhibiti wa usafiri ardhini kwa ajili ya kuendelea kuona namna gani tunazidi kuboresha hii sekta ya usafiri na usafirishaji.
Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya. Asante Rais Samia. Mifumo ya kielektroniki imeboresha utendaji wa kazi za LATRA na watoa huduma.
Mtazamaji, Bwana Jabiri John ni mwenyekiti wa ushirika wa usafirishaji mkoani Mwanza ama maarufu kama UWAMWA, na hapa Bwana Jabiri John yeye anaishukuru Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kwa kutunuku UWAMWA cheti hiki cha uwakala wa kutoa leseni za LATRA.
Tunafarijika leo ushirika wetu umeweza kupata nafasi ya kipekee, nafasi ya kuweza kutunukiwa cheti na mamlaka yetu ya usafiri ambayo ni mamlaka ya LATRA. Cheti ambacho kimeweza kututambua sisi kama mawakala wa kuiwakilisha mamlaka hii ya LATRA katika utoaji wa huduma zake kwenye maeneo kadhaa waliotupangia. Hii kwetu imekuwa ni faraja kwa vile ni eneo ambalo litaenda kutuimarisha. Kwanza litaenda kutuimarisha kiuchumi sisi kama wanaushirika, lakini pili litaenda kuimarisha huduma, kwenda kuisogeza huduma hii ya LATRA katika jamii wanayokuwa wameikusudia kwenda kuipatia huduma. Ukizingatia sisi ni sehemu ya wasafirishaji, hivyo inakuwa ni rahisi zaidi kupitia chombo hichi cha ushirika kwenda kuifikia jamii hii ya wasafirishaji katika kuwapatia huduma za mamlaka ya LATRA. Kwetu ni faraja kwa vile tumeendelea kuaminiwa na mamlaka yetu ya LATRA katika kuwasaidia majukumu mbalimbali ambayo wameturasimishia ya utoaji wa leseni kwa vyombo vya usafiri, hasa abiria kwenye vyombo vya kukodi, lakini pia kwenye vyombo vya pikipiki na bajaji. Hii kwetu inatuongezea hamasa ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi, kufanya kazi kwa uaminifu zaidi, kwa weledi na kuzingatia miiko yote ambayo mamlaka inakuwa imetupatia.
Mtazamaji, bila shaka yawezekana hapo ulipo unajiuliza ni kwa nini Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inawahimiza maafisa wasafirishaji kujiunga katika vyama vya ushirika. Jibu hilo mtazamaji analo DCP Johansen Kahatano, mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara kutoka LATRA, ambaye alikuwa ni miongoni mwa wale watu ambao walishiriki kikamilifu katika hafla hii.
Tunakwenda huko kwa lengo moja, kwamba sasa hivi kama mamlaka sasa hivi tunataka tujitoe kwenye udhibiti wa mtu mmoja mmoja. Tunataka tudhibiti watu waliounganika pamoja kwenye mfumo wa kampuni au mfumo wa ushirika, ambao kwa Mwanza tayari tushafikia hatua hiyo kwamba tunayo kampuni na tunao ushirika tayari. Sheria yetu inaturuhusu kutoa leseni kwa njia maalum, inaitwa exclusive license, kwamba wewe kama ni ushirika utapewa njia yako. Kama ni kutoka wapi Pasiansi kwenda Nyegezi itakuwa ni ya shirika fulani. Kigoma kwenda katikati ya mji inakuwa labda ni kampuni J. Kwa hiyo leseni mamlaka inatoa kwa ushirika au kwa kampuni, ndio tunakoelekea sasa hivi. Mimi nishukuru kwa wana Mwanza kwa sababu elimu hii tumeitoa karibu nchi nzima, lakini wana Mwanza wametuelewa kwa haraka.
Mtazamaji, kwa upande wa wanachama wa UWAMWA, wao wamejawa bashasha na wana ari kubwa kabisa ya kutekeleza majukumu yao ya kukata leseni mara baada ya kupatiwa cheti cha uwakala wa kutoa leseni za LATRA. Na haya ndiyo maoni yao.
Kimsingi cheti hiki ambacho tumekipata leo ni mlango mwingine wa fursa ambayo imefunguka kwenda kuendelea kwenye malengo makubwa ya ushirika huu wa kuimarisha sekta yetu ya usafiri na usafirishaji kwenda katika mifumo ya kidigitali. Kwa hiyo tunaishukuru mamlaka kwa kutupatia nyaraka hii tena ambayo kimsingi ni document ya kwenda kufanyia kazi ili kwenda kuboresha huduma yetu hii ya usafiri na usafirishaji katika jiji letu la Mwanza. Wategemee vitu vingi, lakini vichache kati ya hivyo ni uboreshaji wa huduma, lakini pia kulinda mitaji ya wawekezaji ambao ni wamiliki na wamiliki kupata pesa zao ambazo ni kipato chao stahiki. Kwa hiyo ili kwenda kufanya kazi zile katika mifumo lazima tuwe na document ambazo zinatoka kwenye serikali ambazo zinatusaidia kwenda kufanya mambo hayo. Kwa hiyo tunashukuru mamlaka ya LATRA imetufungulia mlango mwingine kwenda kuboresha huduma hii ya usafiri na usafirishaji.
Kwa kweli cheti hiki tulichopewa leo na LATRA ni fursa kwetu, kimetufungulia milango kwamba sasa tumeanza kazi ya kupambana na shughuli hii ambayo tulikuwa tumeianzisha ya ushirika. Najua kitatufungulia milango kufanya maendeleo yetu na mipango yetu tuliyokuwa tumeweka. Sasa tunasonga mbele kwa sababu tumepewa kibali. Ile ni nyaraka muhimu sana ambayo tumeisubiria kwa muda mrefu, lakini sasa tumeipata. Kwa hiyo tutakitendea haki chama kwa kutumia hii fursa tuliyopata. Tunashukuru LATRA kutuamini na kutukabidhi hichi cheti ili tuweze kuinua uchumi wetu na wa nchi yetu. Nashukuru sana.
Eh bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja. Nimekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu baba.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Basi kuweza acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata.
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakuja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo jamani,
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.
Mtazamaji, niendelee kukushukuru kwa kuendelea kukichagua kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo, na kwako mtazamaji ambao ndo kwanza unaungana nasi, wala hujachelewa. Kipindi hewani Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA, na mimi ni Binti Jumbe, ambapo leo tunaangazia na kuzungumzia kuhusiana na hafla ya kutunuku cheti cha uwakala wa kutoa leseni za LATRA za vyombo za usafiri wa kukodi kwa ushirika wa wasafirishaji mkoani Mwanza, yaani UWAMWA. Mtazamaji, wahenga walisema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kupitia vyama vya ushirika vinasaidia sana kuwaleta watu pamoja, na watu hawa wanakuwa wanashirikiana katika masuala mbalimbali ya kijamii na kiuchumi, na haya yanazungumziwa kwa kina kabisa na Bwana Balandya.
Ni muhimu sana kama tunahitaji kupiga hatua kubwa na kwa haraka, ni lazima tujiunge na ushirika, ni lazima tuanzishe ushirika. Kuna msemo unasema kwamba unataka kufika mbali, inabidi twende pamoja, lakini kama unataka kwenda kwa haraka unaweza ukaenda pamoja, lakini unaweza usifike mbali. Lakini kama unataka tufike mbali zaidi, mkiwa wawili au watatu, mnaweza mkafika mbali zaidi, hamtaishia njiani, kwa sababu tutakuwa tunahimizana.
Kiufupi, pamoja na haya ambayo nimeyazungumza, kwa nchi yetu ushirika umekuwa na manufaa makubwa sana. Ushirika ni njia pekee ambayo inawaweka wananchi pamoja na kufanya kazi kwa umoja kama jamii moja kutokana na misingi iliyowekwa. Sisi hapa ni watoa huduma katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Mambo yetu yanafanana. Kwa hiyo ili tuweze kufanya vizuri zaidi inabidi tuwe pamoja, na tutakuwa pamoja katika vyama vya ushirika. Ushirika unajenga nidhamu ya utu. Tukiwa pamoja tutadhibitiana. Ushirika unajenga umoja, ushirikiano na upendo. Kihistoria, ushirika umetoa mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ushirika una manufaa makubwa. Ushirika unajenga umoja, ushirika unaleta rasilimali pamoja. Ushirika ni nguvu, na kama nilivyotangulia kusema, kama tunahitaji kusonga mbele, tunahitaji kutumia ushirika.
Mtazamaji, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya jitihada mbalimbali kabisa kwa nia njema ili kuhakikisha kwamba anatanua wigo wa uchumi kwa vijana na wananchi kwa jumla. Sasa kwa upande wa sekta hii ya usafiri ardhini, LATRA inatekeleza vipi jambo hili?
Katika harakati zetu za kuwawezesha wasafirishaji hawa kuongeza uwezo, tumefikia hatua gani? Mamlaka tumekuwa tukija hapa karibu kila mwaka kwa ajili ya kutoa elimu ni jinsi gani wasafirishaji hawa wanaweza kaungana wakatoa huduma kwa pamoja, wakaunganisha mitaji na mwisho wa siku wakawa ni watoa huduma wenye nguvu ambao watahama kwenye vyombo vidogo vidogo hivi tunavyo na kwenda kwenye usafiri mkubwa kama walivyo Dar es Salaam, hasa wa BRT. Kwa hiyo tunachochea uchumi wa mtu mmoja mmoja ili uwe uchumi mkubwa zaidi na aweze kushiriki kwenye huduma endelevu za usafirishaji hapa nchini. Kwa bahati nzuri tumeweza kuunda SACCOS hapa Mwanza inaitwa UWAMWA.
Mtazamaji, faida mojawapo ya kuwa wakala wa LATRA ni kwamba mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA itakupatia 20% ya gawio ambalo utalipata kutokana na leseni utakazozikata. Na kwa bahati nzuri kabisa ama kwa bahati iliyo njema kabisa kwao hawa UWAMWA, wao walishapatiwa 20%. Sasa hapa Bwana Jabiri John ambaye ni mwenyekiti wa UWAMWA anatoa ushuhuda wake ni kwa namna gani hii 20% walioipata wanaenda kuitumia katika kubuni miradi mbalimbali ya maendeleo katika ushirika wao.
Kipindi cha awali ilikuwa kidogo haijatupa picha halisi, lakini baada ya kuingia na kupata faida hii tumehamasika zaidi kwamba kumbe tukiwa katika mifumo jumuishi ni eneo ambalo linaenda kuifungua jamii yetu kwenda kupata uchumi zaidi, kwamba tunashuhudia leo kwenye eneo la uwakilishi huu wa LATRA ni eneo ambalo sisi limetuimarisha kiuchumi, kwamba ni eneo linatupa gawio kila eneo ambalo tunafanya utekelezaji wa majukumu letu, manake na sisi tunaenda kunufaika. Wakati wa nyuma tulikuwa hatujawahi kuelewa kwamba serikali inatengeneza fursa. Kumbe maana halisi ya kutengeneza fursa sio kukuletea pesa ukiwa umelala nyumbani. Hapana, ni serikali kukupa jukumu, na lile jukumu unapolitekeleza vizuri ndipo linapokuzalishia fursa. Sisi kama wanaushirika wa Mwanza, kwanza tumeendelea kuwa na furaha kwa sababu kwa miezi miwili tumeshuhudia mamlaka yetu ya LATRA kwenye eneo walilotugawia la kukata leseni za pikipiki na bajaji limeweza kutunufaisha sana, kwamba mamlaka yetu ya LATRA kwa miezi miwili imeweza kutupa hakikisho la kutupa gawio la zaidi ya kiwango cha milioni 10. Hii ni nafasi kwetu kurudisha shukrani kwa serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwamba kupitia yeye ameweza kutengeneza sekta mbalimbali za serikali ambazo zimekuwa na urafiki na jamii za kiraia. Tunajivunia sana mamlaka ya LATRA.
Mtazamaji, UWAMWA wao wana mradi mahususi kabisa kupitia magari yao maalumu ya kuwabeba wanafunzi, na kwa mujibu wa Bwana Jabiri John anasema magari hayo yatakuwa na kazi moja tu ya kubeba wanafunzi kila asubuhi na jioni, ambapo wazazi watatakiwa kuweka fedha katika kadi maalum itakayotumika kulipia nauli za wanafunzi hao badala ya kulipa fedha taslim.
Kwenye mradi wetu wa wanafunzi pia ni mradi ambao unaenda kuondoa changamoto nyingi zilizokuwa zikiwakumba wanafunzi, kwamba sasa tutakuwa na magari maalum kupitia ushirika, magari yatakayokuwa yana uwezo wa kubeba wanafunzi bila kuchanganya na raia wa kawaida, kwamba wakati wa muda wa wanafunzi gari hizi tulizozitenga zinaenda kutoa huduma ya wanafunzi tu. Sasa wanafunzi wa shule za umma tuwape na wao wajisikie kwamba wanathaminiwa. Lakini kupitia huduma hii ya wanafunzi pia itakuwa ni huduma itakayokuwa ina matumizi ya kadi ya malipo, kwamba mzazi sasa anaweza kuwa anapanga bajeti zake vizuri hata kwa mwezi, kwa maana akijua kwamba mwanafunzi wangu anahitaji huduma ya kusafiri kwa mwezi, anaweza kujaza hela ile kwenye kadi, na mwisho wa siku kila kadi itakapokuwa inachanjwa itakuwa inakata 200 200 zile zile walizokuwa wakilipa awali. Lakini pia ni eneo linaenda kumsaidia sana mwanafunzi, kwa maana sasa inamuondolea usumbufu ule wa kupoteza nauli na akapata changamoto ya kutafuta usafiri. Kupitia kadi pesa yake yote ya usafiri itakuwa inatunzwa mule na atakuwa na wajibu wa kuchanja tu, itakuwa inakatwa 200 yake kama ilivyokuwa ikitumika awali. Kwa hiyo hii pia inaenda kutujengea mazingira rafiki kwa wanafunzi ambao sasa wataenda kufurahia masomo yao.
Oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, ni wasaa sasa wa swali la wiki, lakini kabla ya kwenda katika swali la wiki nikukumbushe kidogo kuhusiana na swali la wiki iliyopita. Wiki iliyopita mtazamaji, tuliuliza swali lifuatalo. Tulisema tutajie taratibu anazopatwa kufuata afisa wa usafirishaji ili kuweza kupata leseni ya LATRA inayotolewa kupitia mawakala. Na mshindi wa swali hilo mtazamaji ni Bi Silva V, kama ambavyo unavyomuona katika runinga yako. Kongole nyingi sana Bi Silva. Na hiyo mtazamaji ambaye unatutazama hivi sasa, wala hujachelewa na unaweza ukawa mshindi wa swali la wiki hii kwa kufuata vigezo na masharti kama ifuatavyo. Mosi, unapaswa uwe umetazama kipindi hiki kupitia runinga yako. Pili, unapaswa uwe umetufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Na tatu na mwisho, unapaswa uwe nambari moja, yani wa kwanza kujibu kwa usahihi kabisa swali lililoulizwa ndani ya wiki hiyo katika mitandao yetu ya kijamii. Na swali la wiki mtazamaji linasomeka kama ifuatavyo: tutajie aina za leseni ambazo anatoa UWAMWA kwa niaba ya LATRA.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, kwa nukta hiyo, kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo siku ya leo ndio kimetia nanga. Kumbuka leo tulikuwa tunaangazia na kuzungumzia kuhusiana na hafla ya kutunuku cheti cha uwakala wa kutoa leseni za LATRA za vyombo vya usafiri wa kukodi kwa ushirika wa usafirishaji mkoa wa Mwanza ama UWAMWA, ambapo tumemuona na kumshuhudia Bwana Elikama Balandya ambaye ni katibu tawala mkoa wa Mwanza aliyemwakilisha Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Na vile vile Bwana Balandya ameipongeza mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA kwa jitihada zake za dhati kabisa na za wazi za kuweza kutekeleza maono ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kila itwapo leo Mheshimiwa Rais wetu anawaza na kuwazua, anakuweka mikakati madhubuti kabisa ya namna gani ama namna bora ya kuweza kuwainua kiuchumi vijana pamoja na makundi mbalimbali ya wananchi hapa nchini. Mtazamaji, haya yote yanatekelezwa kwa uweledi na ufanisi wa hali ya juu kutokana na uongozi mahiri na shupavu kabisa wa uongozi mzima wa Wizara ya Uchukuzi, lakini vile vile kwa usimamizi wa karibu kabisa wa bodi ya wakurugenzi ya LATRA inaongozwa na Profesa Ahmed Mohamed Ame, lakini vile vile chini ya uongozi mahiri kabisa wa CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA. Kipekee mtazamaji, nishukuru timu nzima maandalizi kipindi hiki inaongozwa na Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano LATRA.
Mtazamaji, na hizi ndizo habari njema kutoka LATRA, ambapo kupitia simu yako janja mkononi unaweza kuwasilisha ushahidi wa picha jongefu au picha mnato kuonesha vitendo vyote vinavyoashiria uvunjifu wa sheria, taratibu na kanuni za udhibiti usafiri ardhini hapa nchini, hususan kwa vyombo vyote ambavyo vinadhibitiwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, mathalan mabasi ya masafa marefu pamoja na vyombo vyote vya usafiri wa umma. Nasi tutapokea na kuwafanyia kazi papo hapo. Namba hizo ni hizi zifuatazo: 0681 300 800.
Pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Pamoja.
Eh bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja. Amekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu namna hiyo.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Mabasi kuweza Acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata.
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakuja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo.
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.
Jamani.